Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vyake havitaachia hata sentimita moja katika mapambano ya kudhibiti mkoa wa mashariki wa Donetsk, huku maafisa waliowekwa na Urusi wakisema vikosi vya Ukraine vilikuwa vinaelekea katika mji mmoja wa kusini kwa kutumia vifaru. Mapigano makali yanaripotiwa kujikita karibu na miji mitatu katika mkoa huo ambao umekuwa kitovu cha mapigano makali nchini humo tangu vikosi vya Urusi vilipoivamia Ukraine mwishoni mwa mwezi Februari. Iddi Ssessanga na mengi zaidi.
Mkoa wa Donetsk ni moja ya minne ambayo Urusi ilidai kuinyakua mwishoni mwa mwezi Septemba. Mapigano yamekuwa yakiendelea katika mkoa huo kati ya jeshi la Ukraine na vikosi vinavyoelemea Urusi tangu 2014, mwaka ambao pia Moscow ilinyakua rasi ya Crimea kutoka Ukraine. Rais Zelensky amesema katika ujumbe wa video wa usiku kwamba shughuli za vikosi vya ukaliaji zinasalia kuwa za kiwango cha juu kabisa, zikihusisha mashambulizi ya kila siku, lakini pia akaongeza kuwa vikosi vya Urusi vinakumbwa na hasara kubwa.
Теж, як і раніше, на Донеччині.
Hali ni ngumu hasa kama hapo kabla katika mkoa wa Donetsk.
Окупантів там зберігається на достойному рівні десятки щодоби.
Shughuli za wakaliaji bado ni za kiwango cha juu kabisa, dazeni za mashambulizi kila siku, lakini amri inabaki ile ile, kusonga mbele kuelekea mpaka wa utawala wa mkoa wa Donetsk.
Вони несуть надзвичайно масштабні втрати, але наказ у них не змінився. Так само вийти. Вони несуть надзвичайно масштабні втрати, але наказ у них не змінився. Так само вийти на адмінмежу Донеччини.
Hatutaacha hata sentimita moja ya ardhi yetu.
Не здаємо там жодного сантиметру нашої землі.
Na washukuru mashujaa wote wanaosimama kidete kuitetea Donbas.
Я дякую всім нашим героям, які тримають позиції на Донбасі.
Meya aliyewekwa na Urusi katika mji wa Snihurivka mashariki mwa mji wa kusini wa Mykolaiv alinukuliwa na shirika la habari la RIA akisema Jumanne kwamba wakazi waliona vifaru na mapigano makali yalikuwa yanaendelea. Gavana wa Ukraine wa mkoa wa Mykolaiv, Vitali Kim, ameashiria kwamba vikosi vya Ukraine tayari vimewatimua wanajeshi wa Urusi kutoka eneo hilo, akinukuu kilichoonekana kuwa mazungumzo kati ya wanajeshi wa Urusi. Vikosi vya Ukraine vimekuwa kwenye mashambulizi katika miezi ya karibuni, huku Urusi ikijipanga kutetea maeneo ya Ukraine inayoendelea kuyakalia baada ya kuwaita mamia ya maelfu ya askari wa akiba katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Mchambuzi wa kijeshi mwenye makao yake mjini Kiev, Oleh Zhdanov, amesema Jumanne kwamba wanajeshi 21 wa Urusi walikuwa wamejisalimisha kwa vikosi vya Ukraine karibu na Svatove katika mkoa wa Luhansk. Ukraine pia imeishtumu Urusi kwa kupora vifaa na kuharibu miundombinu ya nishati na usafiri wakati vinaondoka katika maeneo yanayorejeshwa na Ukraine. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupiga kura wiki ijayo kuhusu azimio linalotambua kwamba Urusi inawajibika kuilipa fidia Ukraine kutokana na majeraha, ikiwemo uharibifu wowote uliosababishwa na matendo yanayotambuliwa kuwa ya makosa kimataifa. Robo tatu ya mataifa 193 wanachama wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa yalipiga kura mwezi Machi kulaani uvamizi wa Urusi na kisha tena mwezi Oktoba kulaani jaribio la Moscow kuyanyakua baadhi ya maeneo ya Ukraine.